Ndio nao waongee, unatakiwa usiwe na
Mimi Simba mwenzio nataka niongee Simba mwenzio.
Acha ongee bana.
jaziba.
Mimi Simba mwenzio nataka niongee na watangazaji hawa Simba mwenzio mimi.
Mbona una jaziba? Ana jaziba, sio na jaziba.
Mimi Simba mwenzio naongea.
Media wanataka watengeneze vitu, sawa eh?
Hao Ubuntu achana nao, mimi naongea Simba mwenzangu.
Tunasema hivi, sisi tumekosea.
Maliza, mimi naongea.
Ni mechi ya nyumbani.
Maliza, ongea.
Mategemeo yetu ilikuwa ni kupata pointi, goli nyingi na kupata ushindi, lakini imeshindikana. Na hayo ndio matokeo ya mpira wa miguu. Matokeo ya mpira wa miguu haina nyumbani wala ugenini. Anayechanga karata zake vizuri anapata ushindi. Ahly wametumia nafasi ambayo sisi tumezembea, na sisi tumepata nafasi nyingi, tumekosa nafasi.
Sawa. Sawa sawa.
Basi ni matokeo ya mpira wa miguu.
Sawa.
Maana yake na sisi tunaenda kwao, maana yake na sisi tunategemea kwamba wakifanya mistake tutafanya kile ambacho sisi tunatakiwa kufanya.
Safi sana, safi safi.
Kwa hiyo sisi tunachotakiwa sio kushinda mechi hii hapa. Sisi lengo letu ni kuvuka na kumtoa Ahly, na hilo linawezekana. Kwa wale ambao wanakumbuka enzi za nyuma hapo, tulishamtoa Zamalek kwake kule, sawa eh? Matokeo yalikuwa kama hivi na kule ikawa kama vile, tukaenda matuta tukamtoa. Kwa hiyo hii mechi bado haijaisha, mechi bado iko 50-50, mechi bado iko 50-50.
Safi sana, safi safi. Safi sana, safi safi safi.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba mnaenda kupindua meza.
Hatuwezi kusema kupindua meza. Mpira wa miguu hauna kupindua meza kabla hujacheza. Matokeo ya mpira wa miguu ni mpaka dakika 90 ukicheza ndio unasema umefanya kile ambacho unakifanya.
Safi sana, umeongea Simba mwenzangu, umeongea vizuri.
Uwezi ukasema unapindua meza, uwezi ukasema unapindua meza kabla hujacheza mpira.
Safi. Safi sana, safi, umeongea point safi. Huyu jamaa kaongea point kweli, safi sana, safi.
Yes. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba timu ikienda kule, Benchikha ataangalia mapungufu yako wapi, mistake imetokea wapi, ikifika kule tufanye nini ili kutengeneza na sisi. Cha kwanza, target ya kwanza ni kupata goli. Tukishapata goli tunaangalia nini target ya pili. Target ya pili lolote linaweza kutokea. Kwenye matuta hakuna mwenyewe, na ndio maana tuliweza kumtoa Zamalek akiwa bingwa mtetezi, na huyu hapa ni bingwa mtetezi. Na matokeo kama unakumbuka vizuri ilikuwa kama hivi, huku 1-0 kule 1-0.
Historia ya mpira ishapitwa na wakati.
Sawa eh?
Unaiona Simba ikienda kushinda goli 2-0.
Inawezekana kwenye mpira wa miguu hakuna kinachoshindikana. Kwenye mpira wa miguu hakuna kinachoshindikana. Mistake wakifanya tunapata magoli na tuna concede magoli, basi timu inasonga mbele. Kwa cha msingi ni kwamba Benchikha na timu yake wataangalia nini watakachofanya, waende wakafanye nini. Sawa eh?
Tosha.
Bro, naomba niongee, samahani.
Pointi zime.
Okay, fine.